Ili wajue kazi yao ni nini. Unaendeleaje? Hebu wageukie basi watu kule, wapungie watu mikono basi hata kidogo. Haleluya. Huyu dada mnavyomuona hivi, amen. Watu huko kwao labda tu ndo wanajua, lakini watu wa kanisa hili sijui kama wanajua. Amen. Huyu dada alikuja hapa, alikuwa hawezi kula, hawezi kunywa, hawezi kitu chochote. Amen. Ngoja ataelezea kwa kifupi baadaye, hata mimi nimalizie ili aelezee kwa kifupi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu dada alikuja hapa, akikufungulia hii nguo hutatamani. Amen. Unaona hii eneo hapa? Hapa. Akifanya hivi. Amen. Tundu hapa mpaka huko. Ni mishipa tu ilikuwa imekaa, mishipa. Mishipa. Nilisahau siku ile tungepiga picha pale. Mishipa tu inaonekana imepita. Lakini akifanya namna hii yake, akipanua kinywa, amen. Ukiangalia hapa unaona huku. Akinywa maji vibaya inabidi alaze hivi ili maji yaweze kwenda, lakini akinywa vibaya inatokea huku. Akikohoa au akihema pumzi inatokea huku. Madaktari walishindwa, lakini yupo Mungu anayesema hao walioshindikana kwa madaktari wamepona.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Namshukuru Mungu kwa sababu niliumwa yani tangia mwezi wa 6. Basi yani kichwa kilikuwa kinawasha, najikuna uso, asina uvimbe na majipu ya ajabu ajabu. Asi nikachukuliwa nikapelekwa hospitalini, nikashindikana, nikachukuliwa nikapelekwa huko Masaini. Asi ndo baadaye nilipopelekwa Masaini nikaenda nikatibiwa na mbaba mmoja anayejua hizi dawa za kienyeji. Asi nikapona hicho kichwa. Asi ndo baadaye tena nilivyorudi nyumbani, asi nimevimba huku nimejaa. Asi ndo baadaye sasa nikawa tunavumilia navumilia navumilia. Asi ndo sasa nikamwambia mume wangu, basi naomba ukanunulie dawa za maumivu maanake hii naumwa. Akaenda kwenda kununulia dawa, ikashindikana. Yani usiku ikishafika saa 8 basi mimi naona vitu vya ajabu, naona majeneza, nawaona watu wengi, basi na mwili wote unawaka moto. Asi ndo baadaye nikachukuliwa nikapelekwa hospitalini. Asi ndo baadaye daktari akaniambia hivi ya kwamba hivi dada, hivi una watoto wangapi? Basi ndo sasa nikamwambia eti na watoto wawili. Asi akaniambia basi dadangu, eti hatuwezi kukufanya nini, kukupasua, uende nyumbani ndo ili uende Kibong'oto au uende hapo Ulayani. Asi ndo baadaye sasa nilipokuja nyumbani nikakaa nikakaa. Asi nikamwambia mume wangu, mimi hospitalini siendi wala siendi popote na wala kwa mganga sintaenda. Naomba uchukue simu mpigie nani mtumishi mmoja anaitwaga mtumishi Isaya. Akampigia huyo mtumishi, huyo mtumishi akaja akaniombea, akaniambia hamna kwenda hospitalini, hudhuria maombi, maana yake yani ninaoneshwa utafanya nini, utapona. Asi nikawa sasa na ile imani ya kukataa kwenda hospitalini, nakataa nakataa nakataa, yani jinsi ninavyokataa na ndio hivyo jinsi moto unawaka, usiku silali, natupa mateke kule kule kule, mara naona mara kuna mtu anayesimama mlangoni na kitandani. Asi akiwa sasa yani anapiga magoti anafanya hivi mikono, lakini sura ni kama udongo. Asi sasa ndo baadaye na mimi pia nikahama kitandani, nikahamia sebleni na godoro. Nikamwambia mume wangu, mimi silali kitandani, wewe lala, mimi sintalala huko, uondoke na watoto, mimi nalala hapa sebleni. Asi nikapambana hivyo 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 hivyo. Basi ndo sasa akatokea mama mmoja na ndugu yangu mmoja. Sasa alipokuja akaniambia hivi, nani mama John, eti naomba unipe picha na nguo yako ili nimpelekee, kuna mtumishi mmoja yuko pale kambi ya maziwa. Asi nikamwambia sawa, chukua. Kweli nikaja nikaona mkono wa Mungu ametenda maajabu sana kwangu. Bwana asifiwe.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya ushuhuda huu.